Mtu mmoja amekamatwa kuhusiana na kisa cha wizi wa mtoto wa miezi 2 ambaye aliripotiwa kuibwa katika kaunti ya Nakuru. Mtoto huyo amepatikana katika kijiji cha Abur Kemorer huko Teso Kusini, kaunti ya Busia. Katika operesheni iliyofanywa na maafisa wa polisi, babake mtoto huyo Moses Aura alisema mwanawe aliibiwa mwezi Julai mwaka huu majira ya saa 7 mchana. Mtoto huyo ametoweka kwa muda wa mwezi mmoja. Mtuhumiwa na wazazi wa mtoto huyo ambaye tayari alikuwa ameshabadilishwa jina wamesafirishwa hadi Nakuru ili kubaini wazazi halisi.
Nilipata baba mtoto amelala kwa kiti, akaniambia nimekutana na mama mwingine hapa anatoka kwa hii nyumba na sijai muona. Nikamwambia mtoto ati mama tu mwingine. Sasa nikamuulizia, akaniambia angalia kitu yako yote kama iko kwa hii nyumba. Nikaangalia, nikamwambia na mtoto, akaniambia mimi sijapata hapa mtoto. Nikamwambia uko serious ati? Sasa mimi nikatoka nje nikakimbia nikaulizia majirani. Jirani ananiambia tuliona mama akiingia kwa nyumba tena akatoka, but hatukuwa tunajua kama ni mtoto.
Mtoto ndio tumempata huku, na huyu mtoto mimi niko sure ni wetu, si tuko sure mtoto ni wetu, na hiyo kesi tungetaka ifanyiwe Nakuru juu sisi ni wa Nakuru, unaona hatuwezi kuona kuja kufanya kesi, tuko 100% huyo mtoto ni wetu.
Wacha tungoje DNA. DNA ikifanywa itathibitisha mama ya mtoto ni nani, kwa sababu hawa wamekuja nyumbani kwangu wakaniambia ati wanatafuta mtoto yao, mtoto yao ni 2 months old.